2022 tulipokuwa tunatembea tukiomba hii kazi, tuliomba kura mimi, tukaomba kura Gikaria na mheshimiwa gavana pia akaomba kura, si ndio? Na wakati tulikuja kuomba kura sehemu hii, tulikuta hii mradi ikiendelea. Wakati tuliomba kura, tulipata ile stage tunataka kuanza, na Mungu akatucheleweshea hiyo stage mpaka tukachaguliwa, tukakuja tuka launch hiyo stage pamoja na mheshimiwa gavana, si mnakumbuka? Na nyinyi ndio mlikuwa mnapika chakula kwa hiyo kiwanja na matatu zilikuwa hapo. Gavana alipromise watu wa matatu na sasa akawarudisha wapi? Town. Na sisi tukawaongelesha watu wetu, tukawaambia mkubali hiyo kiwanja itengenezwe stage. Stage ikiisha, mtakuja kufaidika wapi? Hapo. Wakati tulienda kutafuta kura kwa watu wetu wa soko, na hii Biashara Ward ni yetu sisi wote, na tusikubali mtu atugawanishe ati sijui kuna upande ya chini na upande ya juu. Biashara Ward ni moja. Marafiki zetu ambao tunawapenda wa kutoka town, haswa wale wa Wakulima Market, wao wenyewe walituambia vile wamefanya biashara hiyo miaka yote, wao wamezoea environment ya wapi? Ya Wakulima Market. Mimi nikakula kiapo, nikawaambia nitakuwa mstari ya mbele kuwapigania na kuwatetea, hata mtu mmoja asitolewe wakulima kuletwa hapa chini. Na tulikubaliana na wao, na msimamo wangu iko hapo mpaka siku ya mwisho. Hakuna mradi ama mawazo italetwa ya kusema tunatoa watu ya wakulima huko sokoni tuwalete hapa. Hiyo mambo mimi nitakataa, na nyinyi nitawaomba mniunge mkono tukatae hiyo maneno. Kwa hivyo watu wetu, mandugu zetu wa Wakulima Market, tunawaambia mfanye biashara bila wasiwasi, bila kutishwa na mtu, bila uoga yoyote. Mahali mko hapo, hakuna mahali mtatoka na hakuna mtu atawatoa, sisi tukiwa kwa uongozi. Tumeelewana? Hii mali iko hapa. Mungu alijua ni kwa nini alileta tengenezwe hapa Faya. Sisi tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, tumesomea huku, tumekuwa mpaka tumekuwa watu wazima, sio? Wamama wengine walituona tukiwa watu wadogo, leo wametuona tukiwa watu wazima. Niwaulize swali rahisi. Je, tutakuwa na mradi kubwa kama hii ambayo iko na nafasi kubwa sana, inaweza ikabeba zaidi ya watu 1800, tupatie watu wa nje? Na nyinyi mko hapa, si hata nyinyi mnataka kufanya biashara? Si pia nyinyi mko na mahitaji? Si mko na watoto wanataka kukula na wanataka school fees? Sisi tunasema hivi, kama iko shetani anaota ndoto mchana akifikiria kwamba atajifungia kwa ofisi huko na apange mambo yake huko vile wamezoea kupanga, vile wamezoea kuuza vibanda hiyo town na kuandikia watu makadi bandia na kuchukua pesa za watu na kuwaambia ya kwamba ati unipatie pesa alafu chukua hii kadi nitakupatia nafasi hapa chini. Tunasema hiyo ni ndoto mnaota mchana, haitawezekana. Hii nafasi ya hii soko, na mheshimiwa gavana alituahidi akasema ya kwamba akiomba kura hapa, na mnakumbuka ile wakati tulifanya sherehe ya Eid hapa Ziwani, gavana alitupa ahadi akasema hii mali yetu ya hapa itafaidisha kina nani? Itafaidisha kina nani? Na sisi watu wa bondeni si wachoyo. Ndio maana tumealika majirani wa Flamingo, tumealika majirani wa Kivumbini, tumeita wote ili mali hii ni yetu sisi wote watu wa Lower Biashara Ward. Tumeelewana mpaka hapo? Hii mradi iko karibu kuisha. Leo kuna watu walikuwa wanaeneza propaganda ati sijui sisi tunataka kuja kuvamia hapa. Sisi hatuna haja ya kuvamia hii soko. Soko ziko kwetu nyumbani. Mtu uvamia kitu ambaye iko kwake kweli? Sisi tumesema hii soko imejengwa na ushuru ambao nyinyi mnalipa na imekuwa ikijengwa kwa miaka yote. Kwa hivyo tumekuja tu kuona vile inaendelea ili mjionee kwa macho yenu. Ile wakati rais alikuja kufungua zile manyumba, si mlikuwa mnasikia rais anakuja kufungua hapa, lakini ilikuwa haijaisha, na tukasema mkuje mjionee na macho mchana. Hamkuji usiku kama ule mwingine alikuja jana usiku. Nyinyi mnakuja mchana, mjionee mchana vile inakaa. Ndio wakati tunaanza kuwapanga, Unajua ninapangwa wapi na najua ile biashara ambayo nakuja kufanya nini, kuja kufanya hapa. Kwa hivyo tuwapatie hakikisho, hii rasilimali iko hapa ni kwa manufaa yenu, si nyinyi peke yenu, na hii ni mali yenu nyinyi, mfanye biashara hapa ili maisha iendelee. Na saa hizi mkiangalia vile town inakuwa, town inakuja upande hii ya chini. Hapa tuko na shule ya kimataifa iko hapa. Pale chini tuko na Ziwani, tuko na manyumba pale na kuna petrol station pale. Kwa hivyo uchumi ya huku chini inaenda ikikuwa kubwa. Pale Ziwani, wakati stage inatengenezwa, nataka kuhakikishia kitu moja. Hiyo stage ikiisha, tutapangana sisi tu watu wa chini hapa, ndio tutaenda hapo tuchukue manafasi. Mwenye kuweka kibanda yake ya chakula ataweka hapo, mwenye kuuza maji atauza maji hapo, mwenye kuuza sweet atauza sweet wapi? Hapo. Na kwa hiyo Ziwani pia iko machoo tumetengeneza, na hizo choo ni biashara kubwa sana kwa watu wetu. Tutapanga hizo choo, ziko choo tatu za nimewasikia vijana, iko choo ya wanaume, iko choo ya kina mama na iko choo ya walemavu. Hizo choo tutakaa chini, tutapanga program vizuri ili kila mtu apate nini, afaidike. Tutapanga siku ya vijana, siku ya kina mama, siku ya vikundi. Yule pesa inapatikana hapo, hiyo pesa yenyewe muichukue mwende mfanye biashara. Tumeelewana mpaka hapo? Nataka nielezee jambo la mwisho. Hii serikali ya Mheshimiwa Gavana, sisi tulipigania hii serikali na tulitembea kuwaomba kura, sio? Na tunashukuru Mungu mlitusikiza na mkampigia Mheshimiwa Gavana kura nyingi sana na mkampitisha akakuwa gavana wetu, ama namna gani? Si mnajivunia Susan kuwa gavana wetu? Si mnajivunia? Si mnampenda? Hata sisi tunapenda gavana wetu, lakini lazima tumwambie ukweli, ama namna gani? Iko watu wanataka kuharibu serikali hii, na sisi kama magenerals ambao tuko huku nje, kwa sababu tunaona mambo vizuri, hao watu hatutawapatia nafasi tena. Tumenyamaza miaka 2, tumekuwa wapole miaka 2 kwa heshima. Sisi hatuogopi mtu, tunaheshimu mtu. Sisi tunaogopa Mungu, lakini binadamu tunamheshimu. Na tunataka heshima idumu, na heshima itadumu. Mimi nikichaguliwa MCA niko na kazi tatu: kazi ya kutengeneza sheria, kazi ya kuwakilisha na kazi ya kuangalia vile kaunti inagawa rasilimali na vile inafanya miradi. Wakati mimi nafanya hizo kazi, ninafanya nikijua kwamba ndio kazi nilipatiwa na nyinyi wananchi. Kwa hivyo nikisema leo bunge iseme imeona conduct ya mtu ambaye ndio county secretary si mzuri, wanataka kumimpeach, na mimi niseme naunga hiyo impeachment mkono, iko shida? Iko shida? Hiyo ndakuwa nimezungumza kwa niaba ya nyinyi. Na bunge inakuwaga wale ambao ni wengi wanashinda siku yao, sio? Wale ambao ni wachache tunakubali. Na tulikuwa na mswada ililetwa huko bunge kuhusu tabia ya huyu county secretary, na tukaijadili na tukafanya mambo tulifanya, mlijionea jana, na yeye akafaulu na tukamtetea, sio? Lakini nimetaka kuwauliza swali hapa kwetu, kuanzia lini ushawahi sikia wewe unaona nafasi hapa kwa mtaa, unataka kuweka biashara yako inakuja na gongo? Ushawahi sikia hiyo kitu? Inamaanisha tusipoongea sasa, hata kwa nyumba yako ndani ukipaka rangi, watakuja na kanjo wakuambie wapi barua ya kupaka rangi hii nyumba. Mtakubali upuzi? Hii mtaa yetu vijana, hii mtaa yetu vijana wetu, tumekuwa tukiambiwa vijana wetu ni waizi, sio? Wamekuwa wakisema vijana wetu ni confirm, sio? Mimi nilipoomba kura waliniita king wa confirm, wakasema Gikaria ni baba ya confirm, Fadhili ni mtoto wa confirm. Tukawaambia ni sawa tu, hakuna shida, au confirm wanafanya because hawana maisha. Mkiwapea kazi watafanya confirm kweli? Sasa niwaulize swali, mtu akiwa confirm na amekubali kubadilika, ama mtu ambaye anafanya biashara ambayo si mzuri na amesema mimi nataka kubadilika, nimeona nafasi pale, nisaidieni niweke kibanda yangu hapo, niwekee mama watoto biashara ya chakula ili apate chakula, ndio jioni hata sisi kwetu jiko iwake. Iko shida? Lazima tupigie mtu magoti? Tulichagua yeye ama mlichagua Fadhili?
Mlichagua yao, mlichagua Susan, mlichagua yao, mlichagua Gikaria. Walikuja saa 6 usiku kama wachawi, wakabomoa. Sisi tunawaambia sisi ni watu ambao tunaogopa Mungu, sio? Na mambo ya Mungu hufanywa mchana, mahali jua inawaka. Wangekuja mchana wafanye vile wanataka kufanya, sisi tungewapokea, tungewakaribisha na mambo yende itaenda. Nikimalizia sasa, tunataka kusema hivi, sisi tumechoka na sasa tunaanza kufanya kazi yetu vilivyo, kisheria na kiheshima. Tumeelewana? Kuanzia leo mwanabiashara yote tauni hii, whether ni hoka, whether ni mama anauza matunda kwa barabara, whether ni mama sokoni, whether ni nani, whether ni Kamagera, bora huyo mtu ako sawa. Akisumbuliwa na kanjo, tunaanzana vita mara moja. Hatutakubali. Watu wetu wamekuwa wakiteswa. Mama anauza nyanya sokoni, jioni anatoka na nyanya yake soko, anaenda kuuza kwa stage mahali watu waiko. Akiweka tu nyanya hapo chini, kanjo amekuja ameshika nyanya. Mimi naambia mkubwa wa kanjo ndio sijui Nyanaro, wacha tukutane na wewe kwa hiyo kiwanja sasa. Ndio utajua iko wanaume iko. Watu wetu wa pikipiki, watu wetu wa nduthi, watu wetu wa pikipiki, hao watu wa nduthi, mumesemekana mmechafuliwa jina ati watu wa pikipiki kutoka bondeni ni waizi, ndio wanapiga watu ngeta. Sisi tunasema hivi, bora mtu yuko na license na amekata stika, sumbua huyo mtu, tutakuja tusumbuane sisi wote. Na hii si matisho, na hii hapa sisi hatutishani na mtu, tunaambiana ukweli. Mimi kama Fadhili Msuri nataka niseme waziwazi leo, mimi nilipigia David Gikaria kura, sawa sawa. Nilipigia David Gikaria kura, lakini Tiama hakunipigia kwa sababu kura yake ni ya wapi? Flamingo, si ndio? Lakini alituunga mkono. Mimi Hamisi Fadhili Msuri nilipigia Susan Kihika kura, lakini yeye hakunipigia kura kwa sababu kura yake kwa Bahati. Lakini mimi nilimpigia kura, lakini tulikuwa naye pamoja kwa sababu tuko group moja. Mimi nilipigia Keroche kura, lakini Keroche hakunipea kura kwa sababu kura yake iko wapi? Nilipigia William Ruto kura, lakini yeye hakunipea kura. Kura yake iko wapi? Sugoi. Sasa kama mimi nilipigia watu wote kura na wao hakunipigia kura, nani anafaa kuheshimu mwingine? Nani anafaa kuheshimu mwingine? Lakini mimi nawaheshimu, mimi nawapenda. Hii serikali tunaiunga mkono, kuanzia rais wetu, mbunge wetu, gavana wetu, tuko imara, tuko pamoja. Hii soko sasa tupangane kwa sababu ya mvua. Sasa tupangane. Sasa tupangane. Hii soko vile mmeona imejengwa huko juu, kuna manafasi za maduka, wale watu kupakapaka watu macutex, masaji masaji, makucha, mahali penye kwa huko juu. Sawa sawa. Haya, huku kwingine kwa manafasi ni mingi sana. Injinia anasema hii soko inabeba zaidi ya watu 1800. Sawa sawa. Hatutamaliza hii nafasi. Na hapo msiangalie ndani peke yake, iko paka nje, si ndio? Hapa nje pia mtaweka nafasi ya chakula, yuko mwenye ataweka kao hapa, yuko mwenye ataweka sijui nini. Kile mimi nataka kuhakikishia, ametuambia hii mradi by mwezi wa 7 itakuwa imei. Kwa hivyo leo tukita divide kimtaa, sawa sawa. Wale watu ambao walikuja, for example, wa Bondeni watakaa kando, wale wa Flamingo kando, wale Kivumbini kando, Kanyo hapo na Bondeni, Biashara Ward, Flamingo na Kivumbini, sawa sawa. Tutaandikana majina. Na hizo utapeana jina yako, namba ya simu na namba ya kitambulisho, sawa sawa. Alafu ile siku itakaribia kuisha, wiki 2 kabla, tutaitana hapa tena, tukuje tujione kazi imei, tuwapatie mwelekeo vile tutaingia kwa hii soko, vile mtafanya biashara.
Mimi nimewapanga, nimewapatia ahadi yenyu. Ninyi msimame na mimi wakati mnajua wengine wanataka kuleta siasa. Asante, asante, asante. Wengine watataka kuleta siasa, watakuja waanze kuambia hapa, oh, unajua sijui soko tutafanya, tutapanga. Ninyi muwaambie tumesikia, lakini tumeshapangwa na MCA wetu, sio? Mimi nashirikiana na gavana wetu, nashirikiana na mbunge wetu, hao ndio mimi natambua waliomba kura, sio? Hao wengine hawakuomba kura, wengine waliomba kura wakaanguka mara tatu. Urongo? Walianguka mara tatu. Gavana akawasaidia, akapanguza mwingine uchafu, akaambia acha nikupee ofisi hapo ufanye kazi. Kwa hivyo hapa wakae kando. Hapa tutapanga watu wetu wapate kufaidika. Nikimalizia ya mwisho, kuna watu wamekuwa na tabia ya kuja kutembea huku kwetu bila kutembea na MCA. Kwa hizo maofisi tu, kuanzia leo nyinyi mtusaidie. Mtu akikuja kwenyu ati sijui amekuja kufungua mtaro, ati sijui amekuja kusema tunaongea mambo ya Kimathi, mambo ya Kivumbini, mambo ya Flamingo ya manyumba, mumuulize wapi MCA wetu. Sawa sawa. Wale wa Flamingo muulize mtu wapi Muna. Sawa sawa. Wale wa Kivumbini muulize wapi Sakwa. Wale wa biashara muambie wapi MCA Fadhili. Wakisema hatujui, mwambie hapa hamtafanya kitu mpaka MCA wetu akue wapi? Hapo. Sasa nitaomba kwa heshima sana wale wa biashara wote tukuje upande hii, wale wa biashara wote tukuje upande hii, wale wa Flamingo tubaki hapa, wale wa Kivumbini tuende upande hii.